Huyu mama, huyu ni mama yangu, lakini pia anajua namna ya huduma hii tangu inaanza mpaka sasa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mama, nikuinue, utusalimie, ulione, utuone watoto wako tunavyoendelea na kile ambacho umesukumwa leo kuja kututembelea na kusema na sisi. Karibu, utasema na sisi, na mara baada ya hapo nitakwenda kumuinua mgeni wa pili. Bwana Yesu atusaidie sana. Mimi najisikia vizuri mama kukuona. Tena kadri jinsi unavyozidi Yesu anavyozidi kukunawilisha, najisikia vizuri zaidi. Unarudi hivi unajua, unarudi utotoni unajua. Uzeeki unajua mzee. Bado. Bado. Chapia Yesu makofi kwa ajili ya mama huyu. Mwinjilisti Mama Coleta tumefanya naye kazi sana hapa Kigamboni, lakini kwa taarifa nilizozipokea kwamba amehama Kigamboni. Sasa hivi yuko wilaya nyingine kabisa. Sasa yeye atuambie wilaya gani na yuko wapi, tumpateje? Hapa lazima sisi tumtafute hata kama amehama. Hebu karibu mama.
Haleluya kanisa. Haleluya. Emwe mnaitika kwa ujasiri. Amen. Ukisema amen unasema na iwe hivyo. Haleluya.
Amen.
Sauti kama ya mtoto wa darasa la 7 wakati nina miaka 50.
Wow.
Amen. Ni mama watoto watatu, wajukuu 6.
Amen. Amen.
Wa kiume 5, wa kike 1. Jinsi Mungu alivyonipendelea na mnisiwe nisogea hapa.
Wow. Wakuone vizuri.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli anachokiongea baba. Jina maarufu Mama Coleta kama anavyoniita. Mimi mwenyeji wa Mbeya, naitwa Janet Donald Mwakajinga, kama upo Mnyakyusa, Ugonile.
Wow. Kama mmo hapa Wanyakyusa, hebu kipi kidogo basi.
Ndaga. Ugonile Ndaga.
Mtu kwa wow, kumbe wapo bwana.
Sasa tupo nani mwanangu?
Asa.
Tusipoteze muda.
Asante sana.
Ni kweli nimetoka naenda mbali sana we baba. Wakati mchungaji kiongozi anapanga wainjilisti waende kusoma, alitoka mchungaji Segera na mchungaji Mabura.
Mabura. Yeah.
Hili tawi tukasimamia wainjilisti kama watatu na mzee wa kanisa Mama Ruka.
Ndio.
Lakini wengine walikata tamaa wakaondoka kutokana na mazingira. Kwa sababu Mungu alituamini kwamba tunaweza kusimama katika mazingira yaliyokuwepo. Tulisimama. Mchungaji Segera yuko masomoni. Siku moja tunatoka tunarudi nyumbani na mzee wa kanisa. Nikasema, mzee wa kanisa, mimi ninaona kabisa Segera atasimama hapa. Akaniambia Mama Coleta, nikamwambia ninamuona Segera atasimama kwenye hili kanisa. Akasema basi na iwe katika jina la Yesu, ila tuombe. Nikamwambia sawa. Mzee wa kanisa hakuishia hapo. Akalipeleka kwa mchungaji kiongozi. Akasema kuna kitu kaongea Mama Coleta. Baba akasema kwa tulifanyie kazi. Hicho sio bure. Kuna jambo. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Jinsi nilivyosikia ndivyo ilivyokuwa katika jina la Yesu. Segera amesimama kwenye hii ngome. Sio rahisi. Palikuwa na vita isiyokuwa kawaida. Msione palivyokuwa hivi. Palikuwa na vita. Mungu alimwamini anaweza kusimama pamoja na vita iliyokuwepo. Huyu anaweza kusimama, huyu akawa Danieli, huyu akawa Shadraki, huyu akawa Meshaki, au akawa Daudi. Haleluya. Kwa na vita. Kwanza walitucheka, mabanda ya kuku. Oh, mchungaji wao kakimbia, hataweza. Na ninavyoongea hivi, kuna vita ambayo wamepigana nayo. Mchungaji Segera mmepata ni mchungaji mpambanaji, ni mchungaji ambaye amesimama na Mungu aliye hai. Wala papasi. Mungu wa Segera ni Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kuna vita nilipigwa, poteza siku 10, itokea hapa hapa. Siku 10. Muulize Segera, walikuwa redioni, wakapigiwa simu. Nimetoka kuhubiri hapa, huyo alikuja, ilikuwa ibada katikati, akatufuata huyo adui. Akasema nataka namba mchungaji wenu. Nikamwambia washirika, tumemaliza ibada nendeni. Huyu sio mshirika mchungaji wangu, wala mna kutoa namba za simu, akitaka nimpeleke akampe mwenyewe. Tukaenda kwa mchungaji Chamgwango usiku. Nisikilizeni. Tukaenda usiku tukasema sasa ukitaka Fred, baba Fred mchungaji akanichukua akanipeleka nyumbani. Nikamwambia naomba nikamwone, nikamwage mume wangu. Nenda wapi na kupeleka wapi? Akasema sawa. Uje na usafiri kanisa la Roma. Akaja na bajaji. Akapiga honi. Nikamchukua huyo mtu. Tukaenda kwa mchungaji Chamgwango. Oh baba, mgeni wako. Sinataka namba za simu. Alipofika pale akakamatwa. Na masters, na madegree, nimesoma, hakuna cha namba za simu. Akaja jipride.
Baba, nataka namba sasa. Mwanangu mwacha aongee anavyotaka. Akaongea, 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 akajimwaga, akajimwaga, akasahau namba ya simu. Kafeli. Baba akamwambia naomba nikupeleke nyumbani ni usiku. Tukaondoka na gari tukamleta mpaka nyumbani kwake. Haleluya. Mungu wa Chamgwango, Mungu wa Segera ni Mungu aliye hai. Mpeni Yesu makofi. Amen. Haikutosha. Wiki iliyofuata nimekuja kufanya, nikafanya huduma hapa, tukahubiri. Tukarudi na wazee wa kanisa. Ilifika mida ya saa 8 hivi, kitu kikanipapasa papa. Nikamwambia baba kichwa kinanigonga. Akanilia dakika 3. Nikamwambia baba hapana. Hii hali sio ya kawaida. Ngoja nikalale ndani. Kaenda kala ndani. Mume wangu akanifuata akaniambia mbona umelala upande? Nikasema, nikamwambia toka unanibana. Akajua hapa kweli sipo sawa. Akanitoa nje. Nje niliona joka kubwa, sikuona mkia wala kichwa. Nikawa linanizunguka, nikanitupa chini. Siku 10 watu wa Mungu poteza fahamu. Walisaga magoti hawa. Walimlingana Mungu hawa. Ndio maana kanisa limesimama. Haleluya. Wokovu sio tambalale. Tambalale kwa Yesu tambalale. Akwambia nani? Hakuna milima. Majaribu ndio milima. Haleluya. Jamani, tutafute maisha matakatifu. Tuishi maisha ya rohoni, tusiishi maisha ya mwilini sana. Yaani tubezi begi, yaani tupambane sana maisha ya rohoni. Sasa hivi tunaenda kawaida kawaida. Tunawasumbua watumishi wa Mungu hawa. Wanalala, wanakesha, lakini washirika tuko chini chini chini. Yaani hatuwapi hamasa. Tunafeli wapi? Wanakonda kwa ajili yetu. Waliomba na maana tumeokoka. Wewe ulikuja kwenye madhabahu hii huko mahali sahihi. Usibadilishe madhabahu. Leo kwa Mwamposa, kesho kwa mwisho wa mwezi. Yesu anakukuta wapi shogangu? Njiani. Tulia hapa hapa. Kama ni mume wako utampata hapa hapa. Wapo umefungisha ndoa Segera hapa. Kama ni mke utampata hapa hapa. Haleluya. Unatoka kanisani hapa vizuri, umeimba vizuri, unafika njiani unakutana na Samboy. Nakupenda, lakini nakupenda wako wengi kweli, lakini hawana Yesu. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi umri wangu umeenda, mbona Ana alikuwa umri wake umeenda, Mungu alimpa mtoto. Sara umri wake mbona ulienda alipata mtoto? Shida iko wapi? Tumtafute Mungu katika roho na kweli. Tusimtafute Mungu katika mazingira ya mazoea mazoea. Usije kwa malengo ya kuja kuolewa hapa. Mtafute Mungu, ni mpitaji na msafiri chini ya jua. Ukuja na kitu hautaenda na kitu kwa baba yetu. Kwani usipoolewa uendi mbinguni? Sasa je? Lakini kuolewa ni lazima kwa sababu nataka viungo vyote vifanye nini kazi? Wanaume waoe, viungo vyote vifanye kazi. Haleluya.
Ndio. Amina.
Wewe binti muolewe, viungo vyote vifanye kazi.
Amina.
Wanaume muoe, viungo vyote vifanye kazi.
Amina.
Muitikie, itikieni. Jasikia.
Wanasikia hao.
Hamjanisikia. Itikieni haleluya.
Amen.
Muolewe, muoe, viungo vyote vifanye kazi.
Amina.
Haleluya. Inaolewa. Na nyewe wa praise ukiona mzuri sana acha kunata. Hata kija kijana amevaa shati hiyo kila siku, ni Mungu huyo ni wa kwako. Mwanamke penda mwanaume ambaye analalia mkeka ndio wa kwako. Utaki una sofa, una boxer, sijui una sauti, una nini, TV nchi gani? Una kitanda cha safety ngapi? Mnauliza sana maswali. Mnauliza sana maswali wanaume. Mnajipotezea muda. Ambaye hana data kiwanja, huyo ndio wa kwako. Utasugua goto pata kiwanja. Wewe ndio utafanya pendeze. Hiyo shati ya mtumba 2000 hiyo hiyo, wewe mpigie pasi. Suruali 2000 mpigie pasi. Mpeleka perfume kwa 500. Watamtamani. Mimi nataka nielewe yule kaka yule, hata simuelewi elewi, sina nyumbani kwake kukoje, unapoteza muda. Hauko rohoni. Ukiingia rohoni sasa Yesu asante, huyu huyu anatembea upande upande ndio wa kwangu huyu huyu.
Amen.
Haleluya. Tusisumbue wachungaji. Kama unaingia rohoni, ingia rohoni. Tuishi maisha sana, tubezi na maisha ya rohoni wapendwa, sio ya mwilini. Sisi tunapita tu chini ya jua, hatukuja na kitu. Maisha ya duniani sitenge na upendo wa Mungu. Mavazi, sura, shepu, never. Haleluya. Sipotezee muda baba yangu. Nawapenda. Nawapenda sana. Mungu ametendea muujiza. Nilikuwa na nyumba sawa Kigamboni. Kwa ni banda, wenyewe nataka mabanda jamani, kama una nyumba kubwa. Lakini Mungu amenitendea muujiza akanipa nyumba.
Jamani, nyumba. Amen.
Nyumba kubwa na jiko na master na public choo.
Amen. Amen. Wow. Wow.
Yaani iko hivyo.
Wow.
Sehemu ya chakula ni nyumba ambayo ina heshima yake.
Makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Wow.
Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu huyo, Mungu wa Segera ndio amenifikisha hapa nilipo.
Amen.
Si kwa mimi mtakatifu sana.
Amen.
Nilipita kwenye jaribu la operation 5, walikuwa na sagalu mbaya.
Amen.
Operation 5 hivi nimewekwa kitu tumboni mimi naishi nacho. Lakini bado nastawi kwa sababu ni neema ya Mungu iliyoniatamia.
Amen.
Haleluya.
Makofi mazuri kwa Yesu aliye hai.
Neema ya Mungu.
Amen.
Tumikia Mungu akuheshimishe hata wewe. Kingine tuwe waaminifu kwenye mafungu ya 10. Nenda mbinguni mwizi wa mafungu ya 10. Michango mnaguna. Wamezidi michango. Nenda sehemu nyingine sikuwa michango. Kuna mamposa unzio maji ya 500 unzio 5000. Nendeni huko. Haleluya na Mungu.
Amen.
Tulieni, mko mahali sahihi. Mtafuteni Mungu mahali hapa, msiangalie mazingira. Sisi tulianza kwenye banda la kuku. Watu cheka, watu sema vibaya, sema madamu Mungu hajawahi kuishiwa. Ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayetenda, ni Mungu wa miujiza. Lazima kitaeleweka.
Piga Yesu makofi, glory. Sema amina. Amen.
Ameshindwa vita ya rohoni, amemea vita ya mwilini, amepambana. Lakini dalili ninazoziona amefeli.
Mbali.
Endelea kumwombea baba. Unapokuwa nyumbani kwako usijiombee wewe mwenyewe na mume wako na watoto wako. Mwanze huyu baba wa kiroho, mwilini ashamaliza kazi. Ufikia miaka 18 anasema wewe ni mtu mzima. Lakini huyu ndo ana kazi ya kupeleka mbinguni wewe. Uishi maisha matakatifu uende mbinguni. Kwa hiyo ana kazi ngumu huyu. Unapoingia magotini, anza na babako wa roho wa kiroho. Namletea mchungaji Segera. Mungu pale alipo mtazame, mtendee Bwana, mkumbuke Yehova, usimpungukie. Tazama huduma yake, achilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Ndiyo inavyotakiwa. Unapomwombea huyu, baraka zinakuangukia wewe. Amina. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu ni kweli mwaminifu na anatenda.
Amen.
Nimemuona mpaka aliponifikisha hapa.
Amen.
Pita kwenye magumu sana. Vita ni kali sana, lakini bado namkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na sitamwacha milele.
Amen.
Mwaminifu wa dahari.
Weka makofi kwa Yesu aliye hai.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muda wa ibada njoo muda wa ibada unaotakiwa.
Amen.
Kama ni saa 3 njoo saa 3, mwaminifu.
Amen.
Jumamosi panga vitu vyako mapema, chagua nguo yako mapema. Sasa wanawake, wewe Jumapili unatafuta nguo, chagua unaipendesha na hiyo haikupendezi. Muda unaenda hiyo haikupendezi.
Hapo sasa.
Unakuja muda ambao sio. Kuna malaika wanakuja kwenye muda mliopatana kuja kutoa taarifa. Kama ni saa 3 ibadani, ingia saa 3. Wiki nzima Mungu amekupigania, umempa nini? Sio kwa mazoea mazoea. Tunawakwaza ila waongei. Baba anapenda mtu anayetii kunyenyekea. Baba anampenda sana na anambeba sana katika ulimwengu wa roho. Sana, mimi nawajua. Wanabeba sana katika ukiwa mnyenyekevu. Baba anakubeba sana katika ulimwengu wa roho. Fanya jipendekeza kwa mchungaji, jipendekeze kwa mchungaji kuliko kupendekeza kwa mashoga. Jipendekeze kwa mchungaji wako. Januari mpaka Februari hilo swali. Nyumba ya mchungaji imetembelea lini mwisho lini? Mwe waaminifu. Ambaye kwa mara ya mwisho ulienda binafsi ukaamua kwenda kumtembelea Segera, niende kwenye nyumba ya mchungaji ili ni swali. Ninyosha mkono kwamba mimi nilienda binafsi nikampelekea chumvi ya 300 au kibeti cha 100. Sasa tuna Segera nyie mnaniangalia. Si baba yenu huyu. Masegera njoo. Njoo simame hapa. Njoo mamangu. Mnimpekea hata mchicha tu wa 500. Mama mwinjilisti, mimi nimpekea mchicha wa 500. Kwa mara ya mwisho tangia Januari mpaka Februari. Mmebeba hata mkaa mkapeleka mkaa ambaye uliwahi kwenda binafsi. Naomba unyoshe mkono. Niko madhabahuni. Kwa nini hamwendi? Nani amtunze huyu? Huyu anakula wapi? Wachungaji wenzenu wamenenepa, wanatunzwa na washirika. Wanavishwa na washirika. Haleluya. Kanisa zima mnashindwa kujiorganize mkanunua kiroba cha mchanga mkapeleka. Mnashindwa kununua sukari mkapeleka. Kwa nini? Upendo wa kweli uko wapi? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kweli. Badilikeni katika jina la Yesu. Anzeni kumtunza baba yenu huyu, mtabarikiwa. Baba kule nina sifa baba niliyoiacha. Baba wakati na kanisa akasema Mama Coleta ana sifa ya ukarimu. Uongo baba. Na sifa ya ukarimu. Mungu amenikumbuka. Ametoka kwenye banda, amenipeleka kwenye nini? Mimi nilikuwa nisionage aibu hata miongo ya 1000 nampelekea babangu. Wewe unataka mpaka mboga uza mchicha anapokea huyu.
Kweli kabisa.
Na sipo wakuta nawawekea pembeni hapo, watavikutaga wenyewe. Haleluya. Wanangu jifunzeni kumtunza huyu, niko vizuri baraka zenu. Mafuta yanatoka huku yanatirika kwenu, mnabarikiwa. Unataka kuolewa kwa mchungaji uende kumtembelea hata kumpelekea kitenge cha 10,000, kitenge tu cha 10,000 kipande. Sawa, huwezi. Mpelekee hata sabuni.
Anzeni kujifunza, ndiko kunakoteka mafuta ya baraka huku. Hata baki jinsi alivyo. Hata nilivyoenda mbali nimeumia mwanangu. Niwe sipungui ndani ya mwezi bila kukanyaga nyumbani kwake. Huyu hapa aseme. Nimetoka naye mbali. Wapendwa, mtunzeni mchungaji. Haleluya.
Amen.
Wewe unabadilisha kuku kipaja, chipsi, hii ni maleo mafigo, sijui nini. Mchungaji kwenda kwa mchungaji safuria imebadilika rangi, maharage matupu, watu kila siku maharage matupu. Hivi kabisa una amani kabisa moyoni. Babako mzazi mtumiaji wewe vocha. Babako mwili mtumii vocha. Sasa sikilizeni, ndio Mtakatifu anaongea na kanisa. Naomba kuanzia sasa anzeni kumtunza huyu. Na Roho Mtakatifu anasema, mnajua. Roho Mtakatifu anasema, mimi si wewe nimeenda mara mwisho kwa mama mchungaji, kuna kitu Roho Mtakatifu anasema na mimi nakifanyia kazi. Atakiona mama mchungaji. Bado sijafanyia kazi. Kuna mazingira nimeona kwa mama mchungaji sio rafiki. Lakini mko wazuri si wa sura, umbile hamna kasoro yoyote. Hapa hakuna kipofu, hakuna kiuziwi hapa. Wote mko okay. Shida iko wapi? Jiorganize, tafuteni chochote, mfanye, sio mpaka WWK, sio kwa kwenye idara, amueni tu kama kanisa. Mkatoka wote siku mkaenda kwa mchungaji, ba! Mnafikiri tabaki hivi hivi huyu. Haleluya. Naomba katika eneo hilo mpone. Mkumbukeni baba yenu, kumbukeni mama yenu, watieni moyo. Haleluya. Umeletwa hapa sio kwa sawa, umeletwa kwa faida wewe. Haleluya. Nataka nikuje kwa babangu ya kitambi. Asibaki kama jinsi alivyo. Ni maombi anayoomba. Aombe ugali, atafute maharage, afike tu anakula nini, afu amerelax mshirika. Jamani, hatutoboi. Hakuna. Siri kubwa ya kufanikiwa lokole ni kuwatunza wachungaji. Aende akauze nyanya. Akauze, akaanza kutafuta mashati ya mtumba. Mungu atawapiga. Na akipiga mchungaji kanisa linatawanyika. Amini msiamini. Anzeni leo kubadilika hata kama mmenuna. Hii ni dozi, lazima mpone na mpokee na mtendee kazi katika jina la Yesu. Mbarikiwe.
Oh. Hebu mwekee Yesu makofi mazuri sana kwa ajili ya mama huyu. Kila mtu ana neema aliyopewa na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyu ni mama mwinjilisti wa matengenezo. Ukisikia hilo limetoka kwa Bwana, huwa hazungumzi kama neno hajalisikia kutoka kwa Mungu. Bwana atusaidie sana. Nyinyi mmekuwa mashahidi. Akisikia kule Mungu anamsemesha kitu, anakuja anasema nimesikia kitu kwa Mungu, anakuja hapa. Kwa hiyo akifika huwa kuna kitu ambacho Mungu ameshasema naye. Operation mara 5, amelala hospitalini bila kutambua siku zaidi ya 10. Operation mara ngapi? Mara 5. Mwili wa mtu. Alafu wanasahau mikasi ndani, kisu ndani wanatoa, alafu mtu ana survive. Kama sio Mungu ni nini? Bwana tusaidie sana. Watu kama hawa kuwapata ni adimu na kusikia maneno yao ni adimu. Unapolisikia libebe na lifanyie kazi. Bwana tusaidie sana. Mimi ni ukomboe wakati matangazo mengi yalishapita, katibu alishayatangaza. Na niseme kabla sijaenda mbali, wale ambao walikuwa sasa wameaga safari, hebu niwaombee kabla sijaenda kumuita kabla subiri kidogo. Kuna mmoja ambaye nimepokea taarifa kwamba kuna sadaka ya shukrani. Hebu aje mbele za Bwana kabla sijaenda kuwaombea wale wanaoondoka kwenda safari. Yule ambaye anakuja kumtolea shukrani Bwana, karibu. Asante. Aha. Mama Brai, karibu. Karibu. Ukitendewa na Mungu, jaribu kuwa mwaminifu katika haya mambo matatu, mfanyie Bwana. Naomba hiyo mic yangu haraka haraka, fundi mitambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Leila Amosi. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitendea.
Amen.
Januari mpaka Disemba nimepita changamoto ngumu sana.
Amen.
Za nyumbani kwangu. Lakini namshukuru Mungu.
Ndio.
Wapo ambao baadhi walisimama na mimi, wengine wakawa wanakatisha tamaa.
Ndio.
Na wengine tukawa wananiombea. Kwa kweli namshukuru sana Mungu. Pia namshukuru hata mama yangu mpendwa Mzee Sima Samuel. Amekuwa mama bora kwangu.
Amen.
Namshukuru pia na mume wake, japo yupo mbali Zanzibar, lakini amekuwa baba bora kwangu.
Amen.
Namshukuru na hata dadangu kipenzi Mama Jian, naye amekuwa dada bora kwangu, na Mama Jeni pia, hata Brandina na mume wake.
Amen.
Kwa kweli wamekuwa sana karibu yangu. Kwa kweli namshukuru Mungu, sikutegemea kama itatokea hivi. Ninayo furaha ya kumshukuru Mungu. Maana nilikata tamaa. Yaani hata kufika tu hapa ni kwa neema ya Mungu. Nahisi nilikuwa kama chizi. Na tumai hata mchungaji JJ kwa mara ya mwisho alipokuja nyumbani alijua nimepoteza maisha kabisa. Lakini kwa changamoto nilizopitia ninayo furaha kumshukuru Mungu sana sana. Na namshukuru Mungu Baba, nakuomba na kushukuru pia na yeye. Endelea kumwombea mume wangu, maana yupo kwenye changamoto nzito.
Mungu amekuvusha kwenye nini? Ama unamtukuza tu kukulinda toka Januari mpaka Disemba, au kuna kitu ambacho Mungu amefanya moja kwa moja?
Hili swala sitaweza kuliongelea hapa
kwa leo. Hapa au kwa leo?
Yaani kwa leo, yani katika jumuiya.
Ah, sawa. Kwa hiyo ni sadaka ya pamoja kulingana na yale Mungu ametenda.
Ni sadaka ya pamoja kulinda yale ambayo Mungu ametendea. Pia tunasafiri tunaelekea Dodoma. Mungu atusaidie twende salama na turudi salama.
Amen. Basi mpigie Yesu makofi mazuri kwa ajili yake, kwa jinsi ambavyo Mungu amemlinda na kumtetea. Na ilikuwa tu ni rahisi kuondoka na kwenda kwao na kurudi akisema kwamba Bwana ametenda, akaenda akamshukuru huko, lakini akasema katika madhabahu hii wapo watu ambao wamenitia moyo katika safari yangu ngumu na nzito ambayo nimepitia tangu Januari mpaka Disemba hii. Bwana tusaidie sana. Kwa anasema Mungu hebu naomba fungua katika kitabu kile cha Isaya, fungua 50 mstari ule wa 23. Hebu nisomee pale haraka haraka. Biblia inasemaje? Naam. Amen. Amna Isaya 50 mstari wa 23. Amna. 51. Ipo haipo?
Ipo. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Asante.
Nami nitakitia mikononi mwao, nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafasi yako, inama tupate kupita. Nawe ulifanya mgongo wako nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake.
Hebu rudia tena huo mstari vizuri.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Alafu mmoja huko anifungulie tena Zaburi ya 50 mstari wa 23.
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita. Nawe ulifanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake.
Hebu twende sasa 50 23 Zaburi. Ndio. Kuna magumu ambayo mtu unaweza ukapita, mazito ya hatari sana. Anasema unaweka mgongo wako, wengine wanapita juu yako. Hayo ni maisha magumu sana ambayo unaweza ukalia peke yako, alafu wenzio hawana habari. Muda huo hakuna hata wakukupa pole. Lakini pale unapofika mahala ukagundua ni Mungu ameniwezesha, alafu ukaamua kubeba sadaka ya shukrani na kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu asante kwa kunisaidia, kuniwezesha. Mungu anasema nitamuonyesha wokovu wa Bwana afanyaye mambo kama hayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wokovu wa Bwana ni kukushika, kukutoa mahala tena kukupeleka mahala pengine, kwa sababu machozi sio ya kudumu, machozi huwa ni ya kitambo tu. Amen. Atoaye dhabihu ya kushukuru huyo ananitukuza. Amen. Basi naomba kwa sababu na yeye anasafiri, naomba wale wasafiri njoni ili tujumuike pamoja, ili kwamba niwaombee na muweze Kukaa pale na nimuinue sasa mtumishi wa Mungu ambaye ataenda kutupa mkate wa siku ya leo. Karibuni wale ambao wanasafiri. Brai leo anasafiri. Na yuko safarini. Ameaga kweli Brai? Amesema na yeye neno. Bana we. Baba yuko wapi? Yupo nyumbani. Yeye hakuweza. Naomba simameni mstari mmoja. Kwa kukomboa wakati, kanisa tuinue tu mkono wetu namna hii. Nenda kuwaombea pamoja sadaka ya shukrani pamoja na safari. Hebu tuwaombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, Jehova, lihimidiwe jina lako na litukuzwe. Asante kwa ajili ya ndugu ambao Bwana wamekuwa nasi kwa kipindi cha kutosha, e Mungu, lakini kwa majira haya wanaenda kusafiri, e Bwana, majira ya mwisho wa mwaka. Jehova, ni maisha ambayo tazama inahitaji uangalizi wako, maana huko njiani wako Bwana ambao wametega roho ambazo zinahitaji damu. E Yesu, tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba kibali chako e Bwana, ukapate kuwatokea, ukapate kuwawezesha wasafiri salama, waende salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana Mungu aliye hai, ambaye ameambatanisha na sadaka yake Bwana ya shukrani. Naomba neema yako, naomba uwezo wako, naomba nguvu yako, naomba mamlaka yako iende pamoja naye na sadaka hii e Bwana, ukaitakabali, ukaitakabali, ukamwonyesha wokovu wako katika jina la Yesu. Yote yaliyo magumu, yote waliosababisha, e Yesu Bwana, ukawatazame kwa upya, naye Bwana ukampa wokovu uliotamka katika Zaburi. Yesu, tembea na neema hii Bwana katika jina la Yesu. Wasaidie Bwana, wawezeshe Bwana, maana wako katika madhabahu yako wanakuhitaji Bwana, wasaidie katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wakabidhi mikononi mwako magari watakayopanda Yesu kayatangulie, hata watakaporudi tena Yesu kawatangulie, waweze kufika salama katika jina la Yesu. Huko waendako Bwana ukawafanye vichwa wala si mikia, ukawaepushe na majanga yote ya magonjwa na hali ya hewa katika jina takatifu la Yesu tunaomba na kushukuru. Kanisa la Bwana tuseme amen. Amen. Mwekee Yesu makofi. Njoni, njoni, njoni. Mungu akutangulie mwanangu, Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, Mungu akutangulie, ufike salama na ukarejee salama. Amen. Makofi mazuri kwa Yesu aliye hai. Lakini msije mkasahau, baadaye mtaonana na katibu mchungaji JJ, atawapatia karatasi za kuondoka, vile vyeti ambavyo huwa tunawapa barua, tunaita barua za kuondoka kwamba nyinyi ni washirika wa kanisa letu. Amina. Amen. Kwa hiyo usiondoke kienyeji, utakuja baadaye au baada ya ibada au baadaye, kwa sababu nimesikia wengine mnasafiri sio kesho wala sio leo. Basi unaweza ukaja baadaye ukachukua, ili kwamba uende na hiyo barua ya utambulisho kwamba unatoka mahala fulani na umefika sehemu sahihi, na ukifika iwasilishe kanisani. Amina. Usiende kukaa tu nyumbani. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunajisikia vizuri. Sasa yuko mgeni mmoja ambaye nilikuwa bado sijamtambulisha kwenu. Naomba nimtambulishe kwenu. Huyu ni mtu wangu muhimu sana. Huyu ni kaka yangu pia. Kabisa kabisa, najisikia vizuri sana. Ni mtu ambaye kwa muda ambao Mungu ametukutanisha naye, kwa kweli nilifarijika sana kuwa naye. Kwa kweli nilipofika, cha kwanza aliniambia, wewe unaambatana nao mkorofi huyo. Hiyo ndio ilikuwa sifa ya kwanza. Lakini bwana ni mtu mzuri huyo. Kumbe bwana ukorofi wake huyu bwana, ukorofi wake kama huendani na Mungu. Kama huendani na Mungu huwezi ukawa rafiki yake. Lakini bwana ni mtu mzuri sana kwa mtu ambaye anaendana na Mungu. Haleluya. Ay, hebu wekea Yesu makofi. Karibu mzee wangu, karibu sana mchungaji, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hayo hayajasikika bado. Hebu mwekee vile unavyomwekeaga Yesu makofi mazuri.
Kama ndiyo pumzi umenipa kwa bure.
Karibu sana rafiki yangu. Nimejisikia vizuri mno. Nimejisikia vizuri sana tangu siku nilipopokea simu yako kwamba unakuja, unatamani kufika, nikasema huyu mtu wa ajabu eti. Karibu Kigamboni. Karibu sana. Sasa mimi naomba nisitaje majina yake. Naomba nisitaje majina yake.
Naomba yeye ayataje majina yake kwa uzuri, kwa uzuri, ila jina la kwanza ngoja nikutajia. Sija sawa, naye hamjui nini? Anaitwa mchungaji Reverend, bado kidogo, Reverend Tito. Wale watu wa Iringa mpo hapa? Kuna watu wa Iringa hapa? Asante. Mna ndugu bwana. Karibu.
Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Niliwahi kwenda mahali fulani. Nilipokwenda nikaona watu wanapepea, wana bendera, nikauliza wakasema CCM. Nikatafakari sana, wanapiga vigeregere, wanarukaruka, nikasema hii CCM inakupa uzima. Nikageuka ng'ambo ya pili, nikakuta watu wanarukaruka, wengine wanatembelea matumbo, wengine wanatembea, wengine wamevua mashati, wanananivi. Nikauliza wakasema Simba ameshinda. Nikasema hivi Simba anawapa uzima? Akasema hapana. Bila shaka watu wa kanisa watakuwa wameelewa. Haleluya! Ah, haleluya! Yani hapo kidogo mmeniridhisha. Haleluya. Mimi nina furaha sana. Nina furaha sana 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 kufika kwenye madhabahu hii ya rafiki yangu mchungaji. Yani wewe kama usipoelewa unapata shida sana. Haleluya. Watu wengi huwa hawawezi kumuelewa. Lakini leo niwaambie hivi, mna mtu sahihi kwenye madhabahu hii. Yaani hawajanielewa, ngoja niweke hivi. Yaani nimesema mna mtu sahihi kwenye madhabahu hii. Yaani mimi pamoja na kamwili kangu kadogo haka, yaani kila mahali ninapokwenda huwa namsikiliza Roho anasemaje. Lakini huyu alipofika chuoni, Roho wa Bwana alisema na mimi, nikawa naye. Haleluya. Yaani nikawa naye. Sasa ukiangalia, yani sisi kama mapacha, ukiangalia nywele hivi unaona sisi ni mapacha. Haleluya. Yaani unaona, angalia hivi. Yaani sisi ni mapacha. Sasa wale wageni wangu wa Iringa watajua huyu mwana wa Mputi. Unaona hiyo? Haleluya. Mwana wa Mputi. Sasa unajua hiyo? Sasa mpaka anaelewa. Mpaka nimefika Kigamboni. Yaani ndio uelewe kwamba ni namna gani tumeshibana. Haleluya. Niseme mama, Mungu akubariki sana. Mama mchungaji, Mungu akubariki sana. Wazee, Mungu awabariki sana. Na nyinyi kanisa ambaye mnakaa na mtumishi wa Bwana, Mungu awabariki sana. Sasa jina langu mimi ninaitwa Tito Richard Mbwerwa. Nikiongea Kiingereza cha Iringa wanasema Mwambwerwa. Si mmeelewa nyinyi Wanyalukolo? Nikisema Wanyalukolo mmeelewa. Nikisema mpulike mnasema tupulike. Aha, ewa. Yaani hapo tunaenda sambamba kabisa. Sasa ni baba wa watoto wanne. Mke wangu anawasalimia sana sana, anawasalimu sana. Alitamani afike, lakini kuna jukumu lipo mbele yake, lakini akasema nifikishie salamu na siku moja atakuwepo mahali hapa. Amen. Hallelujah. Sasa niazime masikio yako kwa muda mchache, niazime masikio yako. Amen. Fungua kitabu kile cha Esther sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Esther sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka wa 17. Sasa mimi nina kawaida moja, ngoja niulize. Wangapi wamekuja na hotpot? Ehe, wananishangaa. Wangapi wamekuja na hotpot? Inua hilo hotpot lako. Unaliinua, inua hotpot. Ehe, yuko wapi? Mbona hawajainua? Ehe. Hotpot. Nataka kimoja. Yaani kuna vitu vitatu nitakwambia. Inua hotpot kwanza. Nalielewa li hotpot? Bado, bado. Hotpot bado. Ngoja niwaonye. Ngoja niwaonye. Ngoja niwaonyeshe. Inua li hotpot lako. Inua moja. Ili hapa. Wangapi? Hebu inua juu. Hilo linaitwa li hotpot. Alafu inua lisahani, sahani. Ehe. Ehe, ewa, wako vizuri, darasa langu liko vizuri. We inua hivyo hivyo. Hilo, yani inua hilo li hotpot na hilo lisahani inua. Sasa lipo lile la kuchotea, likijiko la tatu, likijiko. Ehe, umemwona huyu mama hapo? Ehe. Yaani lazima unapoenda hekaluni kwa Bwana, iwe Jumatano, iwe Ijumaa, iwe Jumapili, iwe imetangazwa semina, uende na vitu vingapi? Vitatu, ambapo ni hotpot, ehe, na kijiko. Amen. Sasa sababu umelibeba hivyo, uko vizuri sana. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza, ninakuinua kwa kuingia kwenye madhabahu ya mtumishi wako pacha wangu. E Bwana, mimi nina maneno, lakini wewe unalo neno. Sema na watu hawa, sema na mama yule, sema na baba yule, sema na binti yule, sema na kijana yule, katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen. Ujumbe unasema simama katika nafasi yako umuone Mungu. Simama katika nafasi umuone Mungu. Ninapozungumza neno kusimama, lina maana nyingi sana neno kusimama. Lakini nikasema ukichukua simama katika nafasi yako ili muone Mungu. Simama linatumika kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini leo tunataka tutembee kwenye kanuni ya kusimama kwenye nafasi yako ili muone Mungu. Maana yake usimame kwenye eneo Mungu aliyokuitia. Wangapi wananielewa? Yaani usimame kwenye eneo la Mungu alipokuitia. Na ukisimama kikamilifu utamuona Bwana. Ukisimama kikamilifu utaona Mungu anapokupandisha kwenye level nyingine. Ukisimama vizuri utakutana na Mungu akikuvusha kwenye mahali ambapo huwezi ukavuka, ukashangaa unavuka kirahisi. Ukisimama pamoja na mchungaji wako, zipo baraka nyingi ambazo zitatembea na wewe. Lakini usiposimama kwenye nafasi, upo kwenye maisha hatarishi. Haijalishi upo hekaluni, haijalishi upo karibu, lakini kama haujasimama kwenye nafasi, upo kwenye hatari. Haleluya. Ninazungumza habari ya kusimama kwenye nafasi ili umuone Mungu. Watu wengi wameokolewa lakini hawajui kwa nini Mungu amekuokoa. Kwa nini Mungu amekuleta mahali hapa kwenye madhabahu hii. Okay. Sijui kwa nini Mungu anaanza kunipeleka mahali ambapo sijui.
Wakati Mungu ananiita mimi Tito, Mungu ameniita nikiwa kijana mdogo, nina miaka 18, ananiita Yesu, ananiita nina miaka 18. Sijui kwa nini Roho ananiambia nianze na hichi kitu, mimi sielewi. Mama yangu mimi alikufa nikiwa na miezi 8. Amekufa nina miezi 8, na mama yangu ameuawa na babu yangu Mzababa, ameuawa na babu yangu Mzababa, kwa sababu babu yangu alikuwa ni mganga mkuu, ni chifu mkuu, waziri mkuu wa wachawi. Kwa hiyo nimezaliwa nina miezi 8, inafika wakati babu anasema, mwanangu, nipe huyu mtoto tuijenge nyumba, yani mimi nichinjwe, wakawekee iwe nyumba ya mizimu. Mama yangu akasema, baba bado katoto. Babu akapiga kifua mara 3, akasema kama nilivyopiga kifua mara 3, siku ya 3 tunakuzika. Mama kaumwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakamzika mama. Nikaangukia mikononi mwa shangazi, kipenzi cha babu. Anamwambia babu, anamwambia binti yake aliyekuwa anatuzuia ameondoka. Shangazi anamwambia baba yake, baba, tazama huyu mtu hatujamaliza, yupo, atakapomuona na mtoto wake amekuja, hatutaendelea, ngoja ifike mwezi wa 12. Sema mwezi wa 12 ndipo tumutoe yule, tumumalize, halafu tukamalizie haka. Majira ya Bwana, kwenye majira ya Bwana huwa haijalishi ni wakati gani unaenda kutokea, haijalishi unapita kwenye eneo gani, unaenda kutokea maeneo gani, yeye Bwana anajua. Babu akakubali. Alipokubali, ikafika mwezi wa 12, watu wanatoka Nigeria, watu wanatoka Zimbabwe, watu wanatoka Ethiopia, wanatoka kwenye nchi za jirani, wanakuja kwa chifu mkuu, wanakuja kufanya sherehe, maana kuna mtu ambaye atachinjwa awekwe pale. Hawakujua ya kwamba yuko jemedari wa majemedari aliyenijua kabla mama yangu Esther hajajua Tito anakuja, yeye alijua ya kwamba nakuja Tito. Ayayayayaya, umati wa watu umefika. Wakati umati umefika, ayayayaya, zimebaki siku 5 ya kwamba Tito achinjwe. Ayayayaya, babu akaanza kuumwa. Wakati anauma, ikatokea siku ya kwanza anauma, ya pili anauma, akamfuata binti yake akamwambia, mwanangu, mwanangu, ninaona ugonjwa huu siwezi ikafika ile siku, ile siku haiwezi ikafika, maana ninaona sasa, kalete mbuzi, kalete mbuzi, kalete kuku zije zichinjwe huyu mjukuu, kwa sababu mimi sitafika. Huyu mjukuu tumzindike, awe ndio chifu mkuu, awe ndio mganga. Ninakabidhiwa, nina miezi 12 ninakabidhiwa uganga, ninakabidhiwa uganga, sijielewi. Ayayayaya, siku ya 4 babu akafa, mimi nimevalishwa kaniki, nimevalishwa kaniki kwenye mwili wangu, sielewi kitu chochote. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nimekuwa kongodi, kitoto kidogo kimekuwa kichawi, Ayayayaya, wazee wananisujudia, wanasema mkuu amefika, katoto kanakwenda. Ndipo siku moja nilipokutana na mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, kamanda manyata, jemedari wa majemedari. Alipoingia ndani mwangu akabadilisha maisha yangu. Nikakuta watu wanahubiri. Yule mhubiri alitoka Mbeya anahubiri, nina fimbo mkononi, ninataka kuiangalia ile fimbo na kashangaa, haka jamaa kana tapatapa kametoka wapi? Sikujitambua niko wapi, sikujijua niko wapi. Nakuja kushangaa makamasi yanatoka, fimbo sina, fimbo sina, fimbo imeyeyuka, fimbo imekutana na mwanaume wa wanaume. Maana yake yupo mtu ambaye alisimama kwenye nafasi yake.
Amen.
Haleluya. Yaani yupo mtu ambaye alisimama kwenye nafasi akamwona Mungu. Kitabu cha Esta sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 17 inaeleza Esta alipofika wakati akaingia kwa mfalme akawa marukia. Na wakati amekuwa marukia, ikatokea adha ya Wayahudi wote wauawe, kwa sababu Wayahudi wana kiburi, kwa sababu akina Tito na Segera ni mapacha, wana kiburi cha wokovu, wanajua anayemtumikia. Kwa hiyo vikao vikakaliwa
Amen.
ya kwamba hawa watu lazima tuwapoteze. Mtu mmoja alipojua anaitwa Mordekai, waraka umetolewa sehemu zote umetolewa. Aya, akavaa magunia akaenda kwa mfalme, mlangoni kwa mfalme amekaa na sujudia, analia pale. Watu wakampelekea Esta habari. Kitabu cha Esta kinazungumza habari ya wokovu, lakini chenyewe hakitaji habari ya neno la Mungu, hakitaji habari za ukombozi, hakijaandika habari za Mungu, lakini ni kitabu ambacho kinaonyesha maombi yenye nguvu, kinaonyesha namna watu mashujaa wanapotoka, kinaonyesha jinsi Mungu anapotenda matendo makuu, kinaonyesha watu waliosimama ili wamuone Mungu.
Amen.
Naomba unisome.
Kitabu cha Esta sura ya 4 na mstari wa kwanza hadi 17. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari. Naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Mstari wa 5 nasema, kisha Esta akamwambia Hataki, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wafalme, aliyemwagiza amhudumu Esta, akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini. Basi yule Hataki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoiahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esta na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kumwombea watu wake na kuwaombea watu wake. Basi Hataki akaja kumwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hataki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa mji wa jimbo, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume na mwanamke atakayemjia mfalme katika uwandani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Mstari wa 12 anasema, basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usizanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana Wayahudi msaada wa wokovu kwa kuwa kwa njia nyingine, ila wewe utaangamizwa pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kuwa wewe hukuingia kwa mfalme kwa ajili ya wakati kama huu? Mstari wa 15. Basi Esta akatuma wakamwambia Mordekai, wende ukawaambie Wayahudi wote walioko huko Shushani wafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, mchana na usiku. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile kama vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza. Anazungumza Esta ameingia kwenye nyumba ya mfalme, na alipoingia kwenye nyumba ya mfalme akasahau ya kwamba yeye ni Myahudi, yuko kwenye utumwa. Imeingia ni neema tu, ilipofika ilikuwa ni neema tu iliyomwezesha, ni neema tu ya kufika, maana ni wajira ilifika wakati kuna mtu ambaye alisimama kwenye nafasi, ameenda utumwani, anaitwa Mordekai. Alijua kabisa yupo kwenye nafasi, akasimama vizuri kwenye nafasi, ingawa alikuwa anamjua yule Mungu anayemtumikia, alimjua Mungu wa Israeli, alijua huyo Mungu anayeweza, anaweza kabadilisha. Na ndio maana Esta amefiwa na baba yake, amefiwa na mama yake, anakaa na mjomba wake, lakini Esta anaendelea kumfundisha. Mordekai anamfundisha, anamwambia mwanangu Esta, uko Mahali hapa tuko utumwani, sisi tunamjua Mungu aliye hai, tunamjua Mungu aliye hai. Ikampendeza siku moja mfalme Ahasuero akawapendezesha watu, akaandaa sherehe kubwa. Alipoiandaa ile sherehe, ilipoandaliwa sherehe, akaalika watu dunia nzima, wakawepo viongozi wakuu. Wakati wanakula, wamesasa, wamekunywa, akasema sasa naomba mniitie mke wangu Vashti aje mahali hapa, aje mahali hapa. Lakini kinyume kabisa, ilikuwa haruhusiwi mwanamke ambaye ni mjamzito atoke avae nguo ya kimarukia, atoke akasema hapana, siwezi mimi, sije. Ilikuwa ni majira, ilikuwa ni majira ya Wayahudi kukombolewa, ilikuwa ni majira imefika ya kitu unachopitia mchana wa leo. Ninazungumza na mtu ambaye anasema ni miaka mingi sana wewe mhubiri hujui. Ninataka nikwambie, achilia moyo wako, ni majira yako ya mchana wa leo kwenda kuachilia Bwana. Bwana anapoenda kuachilia neema, Bwana anaenda kuachilia ushindi. Haijalishi ni miaka mingapi, haijalishi ni muda gani umehangaika, ipo madhabahu inayonena mema, inayonena mema. Uko ushindi mbele yako, uko ushindi mbele yako, uko ushindi mbele yako. Ninataka nikwambie, wakati yamefika majira, yale majira ilipofika, wakaita mwanamke Vashti, akagoma. Alipogoma, wanaume wakasema, mfalme, kama mwanamke ametugomea hadharani hivi, wake zetu itakuwaje? Wake zetu itakuwaje? Wangekuwa wote wanajua Kiingereza wangesema jamani, abanetu wamama wewe ligitandaule wamama iba kama babie kama ana kidada ibihira kwa mfalme. Yaani kama mwanamke anagoma kwa mume wake alafu ni mfalme, watu wamekusanyika, inakuwaje? Piga picha, ana kidada. Ehe. Piga picha uko hapa. Mchungaji wangu ni rafiki yangu, pacha wangu, hawezi kasika. Piga picha. Yaani kama hivi alivyopendeza, halafu mmejaa kama hivi na wageni wamefika, halafu naambia mke wangu njoo upite hapa, halafu akagombea siji. Huku inakuwaje? Vijana unasemaje? Utasikia huku minong'ono wazee, yani ghafla tu, yani mzee yuko amekaa hapo, utakuta bunge la wazee wameshakaa kikao kule, wanajadili inakuwaje? Mama mchungaji anamdhalilisha hivi, huyu hafai. Haleluya. Bunge linakaa faster, wazee hapa wenye nguvu wanasimama wanaanza. Unaweza ukashangaa mzee hajajua, unashangaa kwa mwangalizi limeshafika. Wazee wameshafikisha kwenye baraza, anamgomea mbele ya watu. Lakini nataka nikwambie, ilipofika akasema jitafutie mke, sisi tunakutafutia mke. Ayayayayaya, ikaitishwa mbiu, ikaitishwa mbiu. Kumbe urembo ulikuwepo tokea enzi hizo, kumbe walikuwepo mamisi tangia enzi hizo. Mordekai aliposikia watu wanajiandaa, akamwambia Esther, una nywele za kipilipili kama za mchungaji Tito, usiweke vingine, usiweke vikorobwenzo, weka nenda hivyo hivyo, uweke hivyo hivyo. Watu wakaweka kambi, wamewekwa kambi, wakanyoshwa, wakajipodoa. Esther yuko vile vile, Esther yuko vile vile, sijui alikuwa anatembea kinyarokoro haraka haraka, mimi sijui. Ayayayayayaya, ikafika kwenye majira, akapita mchaga moja, akaanza kurembua namna hiyo, akapita kurembua namna hiyo, miguu akaweka namna hiyo. Anaona hajanyoshewa, akapita mwingine akaona hajanyoshewa, akapita mnyarukoro mwingine hajanyoshewa fimbo. Ayayayayaya, akapita mndengereko, anapita mndengereko, kutembea kwenye ajui, anatembea kama mtu wa Iringa, anapandisha milima, anakwenda namna hiyo, anakwenda namna hiyo, fimbo ikamwangukia, fimbo ikamwangukia, akasogea na nywele za kipilipili. Esther kaingia. Esther alipoingia kwa mfalme, akawa mfalme, akawa ni malkia, Mbiu ikapigwa. Kuna mjamaa mmoja anaitwa Hamani, jamaa anataka asujudiwe. Mordekai anajua ya kwamba anayepaswa kusujudiwa ni Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeziumba mbingu na nchi. Yuko hapa, jamaa anataka asujudiwe. Ngoja nikupe sekunde mbili. Mordekai ukisoma hapo nyuma, Mordekai akiwa mlinzi kwa mfalme, kuna watu walitaka kumuua, wataka kumuua mfalme. Mordekai alipojua akapenyeza siri, mfalme akaokolewa. Wale watu walipojua kwamba huyu ni Myahudi wakafukia. Sema wakafukia. Sema mchana wa leo waliofukia vinaenda kufukuliwa. Hizo baraka ambazo walizifukia wachawi zako wewe leo zinafukuliwa, zinafukuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakafukia. Wana manake Mordekai alikuwa anapaswa apandishwe cheo kwa sababu Mordekai amenena, amefufua siri na mfalme akaokolewa. Ilikuwa anapaswa apandishwe cheo awe waziri mkuu, awe waziri mkuu. Watu wakafukia. Lilipotokea Wayahudi wauawe, Mordekai amejua, akasimama kwenye zamu yake. Sema kwenye zamu yangu. Wewe umesimama, muulize jirani yako, halafu mtikise kidogo, mwambie, je, umesimama kwenye zamu yako? Amekujibuje? Kama amesimama kwenye zamu yako, nimesikia kwa haraka, mimi sijui, pacha wangu hajaniambia. Ayayayaya, na shukuria Mungu, walokole wengi, wachungaji wengi huwa hawasemi huyu nene kitu gani, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nasema huyu baba yenu anasoma kule Mtama. Wakati anasoma kule Mtama, ninajua nimesoma naye, mimi nilimtangulia, nimemaliza, nilitangulia, ninajua mazingira, lakini lazima ifike mahali umshike mkono ili ifike mahali usimame kwenye mahali. Nilikwambia uliwahi kumuuliza Mungu, kwa nini Mungu umeniokoa, umenipeleka pale, umenipeleka pale? Anahitaji kutengenezwa. Huu mwaka 2025 ninasema ni majira mapya. Mchana wa leo ninakutabiria ya kwamba ni majira mapya ya kwenda kuvuka na ushindi, na ushindi. Ukishikamana na jemedari, ukisimama na hili kamanda, nataka nikwambie moyo wake ukifurahi hawezi kunyamaza kwa ajili yako. Ukifanya jambo huwezi kunyamaza. Ile tarehe 15 jizabihu mbele za Bwana, mwambie Bwana usinipite, ninatamani nimshike mkono. Ninakumbuka, unasoma, tunasoma, tunafika kipindi tunaenda kuwatengeneza walimu wetu. Unasoma, wewe ni mwanafunzi, unatafuta kitu chochote cha kwenda kuwategemeza walimu, kuwashika. Unaona jinsi wale walimu unakaa nao kwa mwaka, unakaa nao mara tatu, temu tatu. Unajua temu tatu? Yaani umeenda Januari mwezi wa 3 unafunga, unaenda mwezi wa 5, wa 7 unafunga, ikifungua wa 9, temu tatu hizo. Kwa hiyo kwa muda nao kaa naye, tunaokaa nao tu pale kwa siku 70, unakaa naye siku 70, una kitu cha kwenda. Huyu jamaa amefika Januari, amefika Januari, yaani amefika Januari hata walimu hawajui. Anakutana na bango, anakutana na sisi machachari, kuna kushika walimu, kuna tunaenda kuwategemeza walimu. Sasa yeye ni mgeni, amemchunga saa ngapi huyo mwalimu? Amemchunga saa ngapi? Haleluya. Amemchunga saa ngapi? Lakini anapaswa apambane naye, aende nao kina Tito, aende nao hivyo hivyo. Anakuta kina Tito anaruka, anamwambia anakuwa tunaruka, tunamwambia tunachezeaga hapa hapa. Mioyo, nataka nikwambie, glory to God. Rikoboteria narabasaika. Ngoja nikupe hichi kitu, sijui kwa nini kimekuja. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unamtengeneza mama moja. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unamtengeneza baba moja kwa ajili ya hiyo siku. Unawatengeneza kwa ajili ya siku ya tarehe 15. Oh, glory to God, ninaona.
Nikawa nimeitwa mahali kwenye kanisa la TG hili, makanisa yetu mazuri ya TG. Ikawa siku ya Pastor's Day, siku ya kufurahi, siku ya kuvunja kabati. Yaani nataka nikwambie mama, beba kabati, kama uwezi kubeba, beba nyundo kubwa, pasua. Yaani siku ni siku ya kulipuka. Mbona usipige vigeregere? Hujanielewa? Yaani hiyo siku ya tarehe 15 ni mtoko. Ni mtoko. Yaani tunaposema kuvunja kabati, yani kama kuna nguo ulikuwa hujawahi kuvaa, ndio siku tukao ivae hiyo. Kama hicho kiatu ulikuwa hujawahi kuvaa, ndio tukao ni mtoko wako, ndio siku ya kuvunja kabati. Tunasema kuvunja kabati, na wapa misemo mingine mizuri. Siku ya kuvunja kabati. Usisubiri Christmas uvunje kabati Christmas. Hiyo tarehe 15 ukivunja kabati, hiyo tarehe 15, huyu jamaa atanena vitu, atanena vitu kwa ajili yako, alafu utashangaa vitu vinakuja double double. Sasa nikawa nipo mahali siku ya Pastor's Day nahubiri mahali, nikawa ni wiki moja nzima ninafundisha semina namna ya kumtegemeza mchungaji ambaye amekaa na wewe mwaka mzima anakuombea. Nikasema hivi, ngoja nikupe nikudokezee kitu kisiri moja. Yaani mme wako, wale walioolewa, wale waliooa, mme wako hajui shida unayopitia, lakini mchungaji wako anayo, anajua. Hajanielewa, kuna mtu ameitika. Yaani una shida unapitia, mme wako ulio nayo hajui kwamba una makubwa kiasi gani, lakini mchungaji wako anajua. Unanielewa? Mke wako hajui ya kwamba huyu baba mme wangu anapitia nini, lakini mchungaji wako anajua. Wale wanaolelewa na wazazi, baba yako na mama yako hajui shida unayopitia, hajui, lakini mchungaji anajua, amelibeba. Yamkini kuna mabinti wengine, kuna vijana wengine tayari ameshaona mahali dalili za kuoa. Amemwona binti moja ameshakimbia kwa mchungaji. Mchungaji, nimeona binti yule, nimeona, naona baba, naona kiroho kina dunda dunda. Akaimba mwimbaji mmoja, moyo wangu tulia. Mimi nina sauti ya 15. Anasema moyo wangu tulia, tulia. Maana yake huyu jamaa mpaka anatunga anasema moyo wangu tulia. Aliona moyo yani unadundika ti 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 ti. Akasema moyo wangu tulia we, tulia kwa Bwana, moyo wangu tulia. Sasa jamaa naona kimoyo kinasema ti ti, anaenda mchungaji, naona moyo wangu unadunda dunda, unadondokeaga pale. Lakini mama yake mzazi hajui, baba yake hajui, au mlezi hajui kwamba kuna jamaa, yani kuna kiroho tena kimedondokea pale, hajui. Lakini mchungaji ameshajua na anakuombea na anakuombea. Baba yako na mama yako na ndugu zako na walezi wako wanakuja kujua jambo limeshaiva. Yaani kama tunda limeshaiva liko tayari kwa kuliwa. Kweli ukweli. Jamaa amebeba na ameliatamia. Ameliatamia. Sasa wakati na neno, watu ile siku wakawa wana furaha, wakawa wana furaha, wakabeba watu. Imefika wakati watu wakabeba vitu, wengine walibeba kitimoto tamu, inatembea na miguu yake mingine inatembea inakuja. Wengine wamebeba mambuzi me yanakuja, wamebeba, wanaenda kwa mwingine akabeba ng'ombe ya maziwa mo, anakuja imebeba, inakuja gari inashusha hapo, wanafunga, wanaambia baba yetu ametutunza, tumekaa na baba yetu mwaka mzima, leo ni mtoko wetu, tunamrudishia shukurani, maana Mungu ametupa chombo kizuri, Bwana ametupa chombo kizuri. Watu wakapita, watoto wakapita, idara ikapita, CMF wakapita, WWK wakapita, watoto, idara ya watoto wakapita, sijui idara ya muziki ikapita, wazee nao wakapita, mashemasi wakapita. Yaani wale watu walijipanga, mashemasi wakapita nao na mashemasi nao wanakuambia tumekaa na baba vizuri. Oh, wakatoa bahasha, wakatoa vitu, wakapita familia moja moja, wakatoa wengine wanashika. Yaani ukashangaa madhabahu ikawa imependeza, madhabahu imependeza. Yule baba akapiga magoti na mke wake, Na watoto wake wakaanza kulia. Walivyoona vile wakaanza kulia. Wakasema ni nini hii? Ni nini hii? Kwa nini mchungaji alilia? Aliona ile mioyo, aliona ile mioyo ya wale watu, aliona ile mioyo ya watu wanavyompenda, akasema kumbe nilijua watu hawanipendi, kumbe wananithamini kiasi hichi. Mungu nipe nguvu, Mungu nipe nguvu ya kuwahudumia hawa watu, ya kuwahudumia hawa watu. Ikatokea kundi moja, sema kundi moja. Mama moja ametulia kule na mume wake wamekunja nne naona hiyo. Wametulia tu. Baadaye watu wakapita wanawapa mikono. Baadaye mchungaji akawaita, baadaye akawaambia hebu njooni fulani na fulani, mama fulani na baba njooni. Akasema sijawaona wanangu mkija kunishika mkono, kupeana mkono tulakiane. Mama kajibu akasema sisi tulikuwa hatuna kitu mchungaji, sasa tunaona aibu kuja kukushika mkono. Sasa machachari wa Iringa akaambiwa njoo wapige magoti hapo waombewe, hawana kitu, ili siku nyingine Mungu apate kuwapa kitu. Nikabandika mikono. Baba, watoto wako wako mbele zako, wamesema hawana kitu. Baba, ninakuomba Bwana, wajalie uwape vitu vingine, lakini kama walikuwa navyo Baba, kwa sababu wewe ndio uliowapa, beba. Sema amina. Haleluya. Sasa nabeba mwenye navyo. Mimi nikashangaa neno limefyatuka. Sema limefyatuka. Neno limefyatuka baba, kwa sababu kama hawana, kama wanavyo baba, beba. Sema ehe. Wakarudi nyumbani wanagonga, wanapiga namna hiyo. Ngoja niende kwa picha. Wanagonga namna hiyo, tumemkomesha. Amezoea kuchukua vya watu. Wanagonga, anaenda kwa watoto anagonga, anagonga watoto, tumemkomesha. Hawa nao bwana. Eti wengine wamepeleka na ng'ombe, wamepeleka na mbuzi, wamepeleka na ng'ombe, wamepeleka na mbuzi, wamepeleka na kitimoto, linguruwe lile, umeona lile nguruwe lilipokuwa limenona lile, eti amepeleka. Wakagonga huko. Wakafika nyumbani. Sijui kwa nakupa ushuhuda. Walipofika nyumbani, wana nyumba kubwa ina vyumba 6. Yaani nyumba ina vyumba 6. Walipofika baba ametangulia. Akakuta lango liko, akaita Mama Encho, kwani mlango kufunga? Baba, nilifunga. Kuangalia, mbona hili lango kama linafanya hivi? Sema linacheza cheza. Kuangalia, kuingia kwenye hivi mnaingiaga, mnaingia chumbani, mnaanzia wapi? Sebuleni, kwenye ile sebule lile. Wakakuta lisebule lile kama lisebule linakwambia hii nyumba inafaa kuingia, nimejenga vizuri sana, inafaa kupangishwa. Wakakuta peupe marumaru tu zinasema wow, nikanunue vingine leta. Akaenda store, akakuta kilango kiko hivi. Store nayo inasema vitu vimeisha, njoo ujaze. Kuingia chumbani, njoo uweke vitu vingine. Akatafuta vyumba 6 vyote, jamaa wamepiga kila kitu, wamebeba kila kitu. Mama akakaa. Oh, baba, baba. Wakapiga simu. Sasa bahati mbaya Mnyarukoro hajaondoka. Ndio bahati mbaya, sijui kwa bahati nzuri mimi sijui. Mnyarukoro hajaondoka. Simu inaitwa mchungaji, njoo nyumbani baba, kuna nini? Baba njoo. Li baba lizima linalia, watoto wanalia, mama analia, amekaa chini. Mchungaji akasema baba twende. Wale watu tuliowaombea wanasema twende, sijui wamepatwa na nini, twende. Kufika pale, sema ehe, mama amekaa kama nilivyokaa mimi hivi, analia na makamasi piu piu. Analia nini? Tulikuwa tuna vitu hapa. Nikasema sasa mimi wa Iringa bwana, ngojaga nitembee Kiringa. Nikasema kwani ulikuwa unavyo vitu? Ulikuwa unavyo? Tulikuwa tuna kilo 150 za mchele. Mlikuwa na kilo 150 za mchele. Mlikuwa mna mafuta za aliseti nini? Kilo nini? Hivi ni kilo ni lita 60. Mimi sijui ile madumu ile matatu.
Eti alafu wanasema kwa mchungaji hatuna mchele kilo 150. Madumu yale sio lita 5, ile ya lita 20 ndio kilo 60. Lita 60, lita 60 wanazo, wana masofa, wana kila, yani stores zimechafuka. Wana friji, lile friji limejaa kule, limejaa minyama, limejaa kila kitu, limejaa. Mimi nikasema hivi, yule baba ana makabati, alikuwa anabadilisha tu suti, anabadilisha tu suti, anabadilisha hivi. Yaani umeshindwa hata kubeba hata shati. Umesema hauna kitu. Nikasema hivi, pole. Ana kidada, wow. Yani ana kidada, yani ana kidada kinyamnywiga. Unajua hapo. Yaani ana kiburi cha kuvuta na winji. Ndio kinamnywiga hicho. Unajua hicho wewe? Si unajua hapa kidada hapo. Yaani ana kiburi cha kuvuta na winji. Amesema hana kitu, hapa vitu vyote. Nikaambia sasa huyu mchungaji mnamuonea. Nikaambia huyu jamaa mnamuonea. Mlisema hamna kitu. Mchungaji akasema tuwaombee. Nikaambia Roho Mtakatifu akaniambia kama wana vitu wamemdanganya, hawajamdanganya Myahudi mweusi. Sawa? Wamemdanganya Mungu. Kwa hiyo Mungu ondoa. Sasa manake mwenye navyo aliyokupa ameondoa. Aliyekupa ameondoa. Roho Mtakatifu akaniambia waambie hivi, inatakiwa walipe gharama. Hivyo vitu mpaka saizi hilo ligari lililokuja kupakia, hilo lisamtera lililokuja kupakia limesimama tu huko, limepaki tu huko, bado hawajui wapeleke wapi. Waambie walipe gharama. Nikaambia sasa mkitengeneza sasa hivi, huyu Mungu aliyeviondoa anarudisha. Wanakuletea mpaka hapa hapa. Yule mama akamwambia, baba, tuna milioni 10, sasa chukua milioni 2 tumpe. Kumbe mlisema hamna kitu, mna milioni 10 zipo. Kumbe mnazo. Jamaa pale pale pastor pwa milioni 2 zikachukuliwa zikaingia. Jamaa alipopokea pale, nikaambia sikiliza, kufika kwenye milioni 10 unatoa milioni 2. Umemwita kuhani wako afu sema hauna. Bado. Bado. Unajua wakati mwingine kama Mungu amekupa kitu lazima ifike mahali ulinge kidogo kama Wairinga. We. Hai. Yaani Mungu amekupa, anajua shida zote, anazijua mchungaji wako. Halafu unasema huna kitu. Mwaka mzima anabeba. Wakati mwingine umembeba na unakuta amemwacha na mke wake huko, anaanza baba, baba, anapambana na wewe lisaa, anapambana na wewe lisaa moja, lisaa la pili, saa la tatu, anaambia mwanangu itakuwa tuingie kwenye maombi ya siku 3, anapambana ili wewe na uzima. Jamaa kaongeza, akachomoa milioni 3 zikatoa pale. Tukamwambia sasa Roho wa Bwana ananiambia safi. Tukamwambia baba, kwa kuwa ulitoa na umeondoa, sasa baba warudishie watoto wako. Amen. Tukamwambia Bwana anarudisha. Tukaondoka. Kidogo tu wa jamaa wanakuta sisi tumefika kwa mchungaji, tunakaa, mchungaji tunagonga pale, mchungaji tunagonga, anasema leo leo huyu bwana anatisha. Tunakuta kisimu kinalia ngwa ngwa ngwa. Mchungaji anaambia wale watu, baba pokea tu. Wanangu. Baba, baba, Mungu wa ajabu, Lisamtera limekuja, limeleta vitu hapa. Lisamtera limekuja, limekuja, Lisamtera linaendeshwa, Lisamtera limekuja. Nilipofika pale wa jamaa akamwambia sikiliza. Sasa ile neno wanarekodi sasa, tatizo ndio hapo wanarekodi. Sasa na nani tu? Hao jamaa wakamwambia hivi. Jamaa akamwambia pumbavu wewe. Hao watu watapakua, utawapa na pesa. Wamebeba, wameondoa, wamekuletea, wamebeba na watu kwa hiyo uwalipe waliobebea kupeleka kule.
Pastors Day tumetengeneza. Naanza kujipanga kwa ajili ya mwakani, naanza kuweka. Natengeneza kibubu kwa ajili ya Pastors Day. Anasema Mungu alimfundisha. TAG hii. Sawa? Baada ya kutoa 3,300,000, Bwana alimchanulia huko vikaanza kutambia sasa. Kwa sababu anakuambia nitoa. Yule pastor ananiambia hivi. Yule pastor ananiambia, yani anaweza kashangaa yule baba amefika nyumbani. Anaweza kashangaa tu, baba upo nyumbani? Nakuja mara moja. Anakuambia akifika tu, anakuambia bwana hii hapa. Akiangalia 2,000,000, anaambia hiyo baba utakunywa soda na mama. Yani alitengenezwa kwa viboko. Alitengenezwa kwa viboko. Na jamaa akasema ninaona. Nilikuwa nashangaa wakati mama yetu hapa anazungumza vitu. Nikasema tungekuwa tunafahamiana wangesema watu wamejadiliana. Haleluya. Huyu baba ni mnyenyekevu sana. Haleluya. Huyu baba nimewaambia mko, halafu niwaambie hivi. Nyi watoto wa Segera, nyinyi watoto wa Segera. Nyi watoto wa Segera mna baba mzuri. Yaani mna baba mnofu. Unajua mnofu nyinyi? Yaani mna baba mzuri. Haleluya. Yaani mna baba mzuri. Halafu mna madhabahu nzuri yenye connection. Nimetembea kwenye madhabahu nyingi sana. Nimetembea kwenye madhabahu nyingi. Unapoona na udogo, nimetembea kwenye madhabahu nyingi. Yaani unaweza kufika kwenye madhabahu nyingine unaona kama unapiga ngumi kwenye ukuta. Lakini hapo yani unateleza kama weli ya ugali wa kiverege na mlenda. Haleluya! Haleluya! Haleluya. Kwa hiyo yani mpo mahali sahihi. Mpo mahali yani mimi yani nikwambie hivi, amewaambia kwamba mimi yani mimi ni mkorofi kwa watu ambao nini hatuendani nao. Haleluya. Ni mkorofi kwa watu ambao hatuendani. Si unajua nimetokea kwenye nini, si nimeshawapa ushuhuda hapo mwanzo. Unajua ni mtu wa namna gani. Haleluya. Lakini huyu jamaa amekuwa baraka sana. Kwa muda mwaka tuliokaa naye amekuwa baraka sana chuo. Haleluya. Na ndio maana unakuta watu walikuwa wanamwambia unaambatana na nani? Unaambatana na nani? Sasa huyu jamaa alikuwa anashangaa, unaambatana na nani? Alafu mimi niko na rais. Yaani watu wanaambia unaambatana na nani? Hivi mtu mkorofi ataambatana na rais wa chuo? Ataambatana na katibu? Ataambatana na serikali? Mtu mkorofi. Haleluya. Kwa hiyo ndio mimi ukorofi wangu ulikuwa ni hapo. Yaani mimi ukifanya kitu liwe yani ni hapo hapo tu bwana wewe umenikosea bwana. 1 2 3. Haleluya. Huyo jamaa anamkumbuka mtu mmoja hivi, anamkumbuka. Anajua alimfanyia mtu mmoja alikuwa anasoma naye na huyo akamfanyia kitu mmoja, nikamuona na ukorofi wangu nikamwangalia. Yule jamaa alikuwa anaumwa, ndio amefika mgeni tu, hao jamaa amefika wageni tu kwa jamaa mmoja hivi wa huko wapi Songea huko. Akaanza nani? Kwani mimi naogopaga na mkuu wa chuo ananijua. Tumeingia kwenye nani nikafyatuka pale pale pap. Alafu nikamwambia mkuu, sasa mimi nikaongelea wapi sasa? Ndio ukorofi huo sasa. Si ndio? Nikamwambia mimi nikaongelea wapi sasa? Baba akasema eti alitolewa kutolewa. Domo langu hili ndio ukorofi wangu. Ndio nafyatuka tu hapo. We baba huyu hapa baba. Sasa nikamwambia baba sasa mimi niongelee wapi? Sasa baba akamwambia fyatua huyo, akafyatuliwa. Ndio ukorofi wangu. Lakini tukitembea hivi kwenye madhabahu yupo Bwana anatembea. Sasa nikupe vitu vichache. Sasa fanya vitu. Jipange. Jipange. Uone anapotoa, uone anapokuja kutamkia baraka. Uone anapokuja kutamkia baraka. Nimekupa hicho kipande tu kidogo. Nikasema hivi. Nikasema hivi katika ujumbe huu, maana yake jitoe katika nafasi yako. Tia bidii, usimame katika nafasi yako ili umuone Mungu. Mahali popote ulipo, haupo kwa bahati mbaya, ila ni kwa makusudi ya Mungu. Yaani mahali popote ulipo, kama wewe ni mwenyekiti wa WWK, haupo kwa bahati mbaya, upo kwa sababu Mungu amesema uwepo kwenye nafasi ile. Kama wewe ni mwenyekiti wa maombi, haupo kwa bahati mbaya, upo kwa makusudi ya Mungu. Simama kwenye nafasi yako. Kama wewe ni mwenyekiti Wa ujenzi wa maendeleo ya kanisa haupo kwa bahati mbaya baba, haupo kwa bahati mbaya mama, upo kwa makusudi ya Mungu, kwa majira yake. Fanya kwa uaminifu, halafu uone Mungu anafanya nini. Kama wewe ni mwenyekiti wa siezi kwenye idara yoyote, yani fanya kama hautafanya vile, halafu uone Mungu anatembea kwenye level gani. Haupo kwa bahati mbaya. Hawa wamewekwa kwa ajili ya Mungu. Usije ukasema mchungaji labda aliona kwa sababu nina kasauti kazuri akanichagua. Yeye anaongozwa na Roho. Roho wa Bwana anamwambia mwanangu chagua pale. Haleluya. Anamwambia mwanangu mwambie fulani. Mwambie fulani. Sasa ukitaka uelewe kwamba Mungu amekuita, igomee hiyo nafasi. Uone vitu vitakavyokuwa vigumu. Igomee hiyo nafasi. Igomee hiyo nafasi. Igomee hiyo nafasi. Alafu uone kinatokea kitu gani. Esther alipojisahau shida ikaingia. Esther alipokaa kwenye mstari, nini kimetokea? Aliposema Mordekai kawaambia watu wa Sushani na majimbo yote wafunge, nami nitaingia. Maana yake nini? Esther akasema nimesimama katikati, kama kuangamia, kama nitakufa kwa ajili ya Wayahudi wote, bora nife ili wengine waokolewe. Haleluya. Esther aliokolewa kuokolewa? Wayahudi waliokolewa kuokolewa? Waliokolewa. Kwa hiyo simama kwenye nafasi yako ili umuone Mungu akitembea kwenye level nyingine. Amen. Nikasema mahali popote Mungu anapokuweka ni nafasi yake, itumie kikamilifu. Methali 8:17. Methali 8:17. Nisomee haraka Methali 8:17. Nataka nikupe pointi chache ili tuingie kuomba. Methali 8:17. Ukisimama katika nafasi yako utamwona Mungu. Methali 8:17.
Neno langu linasema Methali sura 8 mstari wa 17. Neno langu linasema nawapenda wale wanipendao.
Siwapendi wale wanipendao.
Nawapenda wale wanipendao.
Aha, kumbe nawapenda wale wanaonipenda. Na mimi nampenda Segera kwa sababu na yeye ananipenda, ameniita kwenye madhabahu yake. Ehe.
Na wale wanitafutao kwa bidii,
Yani na wale wasionitafuta kwa bidii. Ehe.
Wale wanitafutao kwa bidii.
Aha, kumbe wale wanitafutao kwa bidii Wataniona.
wataniona.
Yani kumbe unapomtafuta Mungu kwa bidii utamuona.
Utajiri na heshima ziko kwangu.
Yani utajiri na heshima vipo. Vipo. Maana yake kwamba yani kwamba vipo kwa Mungu, baadaye Mungu anarudishia nini? Anahamishia kwako. Amen. Naomba uketi. Umesikia hicho kitu hicho? Sio maneno ya Tito. Biblia Mungu anazungumza hivyo vitu. Anawapenda wale wampendao. Esther alijiingiza kwenye jumba la mfalme, kwa mfalme, kwa makusudi. Lakini mfalme alikuwa na utaratibu wa kuingia kwake. Hivi tujadiliane kwa sekunde chache. Hivi pale wakati Esther, hivi mama mwenye ndoa, binti ambao upo kwenye ndoa, baba ambao upo kwenye ndoa, yani anakuambia si mke wake asiingie ndani ya siku 30. Ndoa ilikuwepo hapo? Jamani tuongee wapendwa. Ndoa ilikuwepo hapo? Eh? Ndoa ilikuwepo? Maanake yule ni mfalme, yani vitu vyote viko ni kwake. Anaonyesha nani kwamba maanake atakayemnyoshea fimbo anakwenda. Ni mabinti wangapi walikuwa wananyoshewa fimbo, bwana leo njoo nenda kamhudumia mfalme? Ni wangapi? Yeye Esther amekaa bwerere. Amekaa tu. Hasituki. Hasituki. Ndani ya siku eti majimbo yote yanajua. Majimbo yote yanajua. Na wewe mama, amka. Eti mume wako anarudi saa 7 usiku. Kesho anarudi saa 7. Kesho kuta saa 8. Kesho kuta saa 9 alfajiri anarudi. Wewe umekaa tu bwerere tu. Kaa. Amka.
Tafute Bwana, mtafute Bwana, mwite Bwana, mwambie Bwana, ulinipa huyu mume mzuri, nilimuona ni handsome boy, mbona kuna nini? Kuna nini? Simama kwenye nafasi, anza kumuita kwa jina, anza kumuita kwa jina, halafu uone Bwana anafanya nini. Esther alipotambua, mfalme pale pale akaanza kuweweseka. Haya, amekaa kwenye nani, yani jamaa mfalme alianza kuweweseka, unafikiri amekunywa ulanzi. Unajua ulanzi wewe wa Iringa? Yani unajua. Yani alipomwona tu Esther anakuja pale. Esther nini haja yake? Hata ufalme nusu ufalme nitakupa. Wewe ufalme mzima. Yani ameshachanganyikiwa. Alafu Esther anatembea kwa anajua yes, ameshakamatwa, ameshamkamata Bwana, ameshamkamata. Alafu anamwambia mfalme, oh, ukiona vema, ngoja nataka nikupe kitu kimoja wa mama. Nataka nikupe kitu. Ukiona vema, niruhusu niandae karamu, ule wewe na Hamani. Ule wewe na Hamani. Ule wewe na Hamani. Usije ukafikiria Esther anaandaa chakula, alikuwa anaandaa kimya kimya. Alikuwa anamwambia Bwana, ninaandaa chakula, yule mtesi wangu akamatwe, akamatwe. Fungua fahamu za mume wangu, fungua fahamu aone ana adui, yupo adui kiasi gani, ana adui kiasi gani, amempandisha adui kiasi gani. Mfalme anapokula anasema, Esther malkia wangu, nini haja ya moyo wangu, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalme nitakula. Esther anasema ukiona vyema niruhusu tena niandae. Anakorogesa kule jikoni, anapokoroga yuko rama shakata oh likoranda maseka. Inazungumza na mama moja mwenye ndoa moja inasumbua, haijalishi amekutandika kofi limeuma kiasi gani. Ukirudi leo mwambie mume wangu nakupenda, mpe shafu la kulia, busu kubwa, alafu mwambie unajua wewe ni handsome boy, hata kama ana mapengo usiangalie yale mapengo. Alafu unapoandaa ule msosi unanena kwa lugha, unaombea. Anapokula pale anaona kama anaona nakula, anaona nakunywa damu ya Yesu. Alafu utakuta anakwambia mke wangu, mrembo wangu. Yamkini hujawahi kuitwa mrembo, hujawahi kuitwa maua, hujawahi kuitwa my carpet. Glory to God. Yuko Baba anatenda, yuko Bwana anatenda. Unashangaa na kuita mrembo wangu, unashangaa unachukuliwa, unashangaa na kwambia twende leo tukasosomole kitimoto. Yaani hujawahi kutolewa out ukasosomoa hata kitimoto. Wewe una shida gani wewe? Ombea chakula, ombea. Esther mara nne anaandaa msosi. Mfalme anaweweseka, unafikiri kwa ni kazi ndogo? Haleluya. Haleluya. Yuko mtu anazungumza na mtu, anatengeneza, anapotengeneza unaweza kushangaa siku moja anakuambia, sasa mke wangu, hebu twende kule kuabudu, twende kule kuabudu, twende nikamwone huyo mchungaji wako yukoje, twende. Kumbe kuna vitu ameviona, kuna vitu ameviona kwako vya tofauti. Alafu unashangaa na kutapa, anakuambia mchungaji, nipo tayari kumpokea Yesu kuwa ni mwokozi wa maisha yangu. Halafu baba anajaribu kumgusagusa kidogo, kwani umeona nini? Yani mke wangu, yani kuna vitu mke wangu anavyo natamani na mimi niwe navyo. Mbona usemi amina? Kalagabao. Haleluya. Nikamalizia kitu kimoja. Nikasema kwamba hivi, unapookoka pana nafasi ambayo Mungu amekusudia usimame katika hiyo nafasi. Hiyo huwezi kumuona Mungu bila kusimama kwenye hiyo nafasi. Esther alikubali kusimama kwenye nafasi yake. Yaani Esther alipokubali kusimama kwenye nafasi, Bwana alitokea. Haleluya. Tufanye nini sasa? Namna gani ya kusimama kwenye nafasi ili tumuone Mungu? Nikasema namba moja, lazima ujue nafasi. Lazima ujue nafasi ambayo Mungu amekuitia. Unaweza ukawa unatembea kwenye nafasi isiyo yako. Yaani unaweza ukatembea miaka 15 kwenye nafasi ambayo sio yako. Haleluya. Ili ujue, unatakiwa kuingia kwenye maombi, umuulize Mungu, kwa nini umeniokoa? Kanisa la leo limesahau nafasi Kama waliposahau kwenye kanisa la kwanza. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 12. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 12. Kanisa la kwanza lilisahau kwenye uombaji, wakaingia kwenye adha. Walipoingia kwenye adha, Yakobo akakata kichwa. Hawajakaa sawa, Petro akakamatwa. Petro alipokamatwa, kanisa likafumbuliwa macho, wakasimama kwenye nafasi, wakaanza kumwomba Bwana. Wakati wanamuomba Bwana, wakati wanamuomba Bwana, usiku wa manane Bwana akatuma malaika akaenda kumchomoa Petro katikati ya vikosi vinne, katikati ya vikosi vinne. Ukipiga mahesabu, lindo la kwanza watu wanne. Watu wangapi? La pili watu wangapi? Maaskari, sio soja wa kawaida, wale wenyewe wale. Jumla wanakuwa wangapi? 8. 3, 4, 12, 4, 16, 16. Ukipiga mahesabu alikuwa 18. Nje walikuwa wanalinda wawili wanaozunguka kule, wana mitutu. 16 wana nani? 18 wanawalinda. Lakini akachomoka kwenye geti. Manake kwamba walikuwa wanasema yani kajamaa kanalindwa katikati ya wamefungwa. Manake akichoropoka kikosi cha nne anakutana na kikosi kingine cha watu wanne na anakutana nao. Achoropoke kote huko. Haleluya. Lakini Bwana akamtoa kwenye lindo la kwanza, la pili, la tatu, mpaka kwenye geti la nne au kuwaona. Haleluya. Petro akachomolewa. Alichomolewa kuchomolewa kwa sababu watu, kanisa lilisimama likaanza kumwomba Bwana. Haleluya. Utasoma mwenyewe kwa wakati wako. Mimi nimeshakutajia maandiko. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5 mpaka wa 12. Utasoma kwa wakati wako. So, nani? Andiko la nani? Kitu kingine. Pointi ya pili. Lazima ukubali nafasi uliyoitiwa. Lazima uikubali hiyo nafasi uliyoitiwa. Matendo ya Mitume 21 ule mstari wa 10 hadi 14. Kama watu wanaopewa nafasi wanaikataa kwa kuhofu, kwa kuhofiwa kutengwa. Wafilipi 3. Paulo anajitangaza yeye ni mtu wa namna gani? Simama katika nafasi hiyo yako ili umuone Mungu. Mwebrania, nikasema kama vile Mwebrania asiyokatishwa tamaa. Isome hiyo Matendo ya Mitume 21 mstari wa 10 hadi 14. Matendo ya Mitume hiyo. Ili tumalizie pointi zetu zimebaki mbili fupi sana, nikuombe. 21.
Matendo ya Mitume 21:10 nayo inasema, basi tulipokuwa tukikaa huko,
Basi tulipokuwa tukikaa huko siku nyingi,
siku nyingi, nabii mmoja jina lake Agabo
nabii na mmoja jina lake Agabo
akashuka kutoka Uyahudi,
akashuka kutoka Uyahudi, alipotufikia
alipotufikia akautoa
akautwaa mshipi wa Paulo,
mshipi wa Paulo, akajifunga miguu na mikono,
akajifunga miguu na mikono, akasema, Roho Mtakatifu ananena,
akasema, Roho Mtakatifu hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu
hivi ndivyo Wayahudi wa Yerusalemu watakavyomfanyia mtu huyu,
watakapomfunga mtu mwenye mshipi,
watakapomfunga mtu mwenye mshipi huu,
nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa.
nao watamtia katika mikono ya watu wa mataifa.
Basi tuliposikia haya,
Basi tuliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale
sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu.
tukamsihi asipande kwenda kule. Kuna watu na upo kai, kuna watu watakukatisha tamaa kwenye nafasi ya Mungu aliyokuitia. Kuna watu wanaweza kukatisha tamaa. Mimi nataka nikwambie leo, mchana wa leo upate kuelewa. Mlembo wangu angekuwepo hapa, angeweza kukwambia wakati ninamchumbia alikuta mimi, yeye alikuwa anaabudu kanisa lingine, alikuta ni mwinjilisti anayependa kuhubiri. Unawajua mwinjilisti anapenda kwenda kuhubiri pale, anapenda kwenda kuhubiri pale, anapenda kwenda kuhubiri pale. Akaniuliza swali, kwani wewe una mpango wa kuwa mchungaji? Nikamwambia sina mpango wa mchungaji, sina mpango wa kuchunga watu. Mpango wangu mimi ni mwinjilisti, nihubiri tu hapo. Nikahubiri tu pale. Siku moja tumeitwa ofisini na mchungaji, na yeye akiwa ni mchumba wangu, tupo kwenye process za mwisho. Mchungaji wangu akamwambia, binti yangu, unajua Unayeolewa naye ni mchungaji mkuu. Huyu ni mchungaji. Aliniangalia jicho la chini chini, aliniangalia jicho la chini chini. Wakati huo mimi sijui wito wangu. Mimi najua mimi ni mwinjilisti, ninajua mimi ni mwinjilisti, sikujua kama ni mchungaji. Ninakuja kuchunga. Tulipoachana, nimefika nyumbani, message ikaingia, una mpango wa kuwa mchungaji? Swali linaulizwa. Nikamwambia mchungaji ameongea tu. Haleluya. Mchungaji ameongea tu, sina mpango wa kuwa mchungaji. Mchungaji akaniambia, mwanangu, chuo kinafunguliwa, nenda chuo. Nikagoma. Mimi nina idea kidogo, bwana Segera pacha wangu, mimi nina idea kidogo tu ya umeme, ya kufunga funga kidogo. Mimi sio mtaalamu wa umeme, ila ni fundi wa mitaani tuliojifunzia mitaani. Nina idea kidogo. Tukaenda nikakamata jengo moja kuweka umeme. Mwanangu, nikazunua pesa zote karibu milioni 1.5 zikaenda huko. Wawe tukaenda mahali tukaanani huko mpaka Kibada huko. Mama Liasiri huko tumeenda kufunga nyumba huko, na kuambia pesa mpaka kesho. Mpaka kesho. Nakwambia hali ikawa ngumu. Hali ikawa ngumu. Nimesimama mahali ambapo sio penyewe. Haleluya. Nimesimama mahali ambapo sio, nakupa kitu kutoka kwangu, mahali ambapo sio penyewe. Nakwambia ile mialiko nilikuwa naitwa huku na huku ikakatika shap. Hamna. Siku moja mchungaji wangu akaniambia, nimekwambia uende chuo umegoma. Utaenda hata kwa bakora. Akanipa fomu ya kwenda chuo. Ile fomu nikaiacha. Nikaiacha, naanza kuifikiria naendaje, hali iko ngumu namna hiyo. Hii hali iko ngumu namna hii, naendaje mimi chuo? Alafu mke wangu yuko hivi, naendaje mimi chuo? Sijui mke wangu alikuwa anatafuta kitu gani. Wakati anatafuta kitu gani, akaikuta fomu iko mle. Akamwambia, unasubiri nini kwenda chuo? Yule yule aliyesema sina mpango wa kuolewa na mchungaji, anasema unawaza nini kwenda chuo? Akachukua kalamu akaanza kujaza. Akaanza kujaza fomu ya kwenda chuo. Anakwenda anajaza fomu. Yaani hapa yeye ni nani? Ni bosi, kitambi manager. Yeye ni bosi, is manager. Si unajua manager eh? Ni bosi. Yaani mimi nawaza yeye anaendaje chuo wakati yeye ni bosi. Pesa hamna, migodi imefungwa. Yaani Mwingereza wa Iringa akasema widinda kumufuiro. Unajua maana yake? Widinda kumufuiro, unajua maana yake? Maana yake unaenda sehemu ya chemichemi ya maji yanakotoka, halafu unaenda kuziba kule. Unaelewa hiyo? Yaani sehemu unachota kule Iringa unakuta maji yanatoka kwenye chemichemi hivi, ndio watu wanachota pale, wanachota. Sasa wewe unaenda pale unachimba na wewe pale, halafu unaenda kuziba kule. Utachota wapi maji? Ndio maana Mwiringa akasema widinda kumufuiro. Maana yake usipomtolea Mungu, ukajitoa ukasimama kwenye nafasi, maana yake unamzibia Mungu fyap, anayeruhusu hizo baraka. Wangapi wamenielewa? Ndio maana Kiingereza kizuri sana, widinda kumufuiro. Akazi, yani unamzibia Mungu fya, unamwekea tinted, yeye anasema safi. Si ndio anakupa uhai? Bwana wewe. Nilipo akasema nenda. Akaniambia nenda. Anayetunza hawa watoto ni Mungu. Aliyoniruhusu mimi niolewe ni Mungu. Aliyeruhusu kiumbe kitokee tumboni ni Mungu. Nenda, atajua nitakula nini, atajua itakuwaje. Nikaenda. Nilipokwenda, sema ehe. Nilipokwenda tu, kitendo cha kukanyaga tu chapu. Wiki la kwanza, la pili, mtu mmoja akapiga simu. Mwinjilisti? Naam. Siku nyingi sijakuona. Nina sadaka yako. Ehe. Halafu sio